Yaani nimenukaga mavi tu. Yaani huyu unajua huyu ni mtu hatari. Unaona? Basi nikatoka hapo nikakaa, nikawa nimetoka kisiwani gani nikaja Ukerewe na Ansio. Na Ansio pale nimefika pale nikapata mtoto wa kike. Mtoto wa kike nikakaa naye. Nimeishi naye yule mtoto wa kike naye akaanza kunifanyia mambo anga, anafikiri labda mimi ni boya. Lakini kila kienda kirudi anamwambia wewe yule mwamba yule atakufa kwake yule. Sasa mimi akija namwambia mbona unanifanyia hivi? Anakuwa mkali na nini? Akasema nitakuua, shauri yako. Haya na nini na nini? Kitendo cha mara ya mwisho jamaa yani mwanamke akaniletea mwanaume ndani ya nyumba. Mimi nimeenda kwenye nini? Hanga zangu. Unaona? Lakini kumbuka storekeeper yangu ni wapi? Ni Mwanza.
Ya kutunzia fedha.
Unanielewa? Ya fedha ni Mwanza Kabuhoro. Yaani huko unakokwenda hata kama nimegusa zinakuja wapi? Mwanza, maana ndio nimesimika kimkuki kile. Unaona? Hapo kuna kitu nilichosahau kuambia. Kile kimkuki nilichochomewa pale, kile ndio kimkuki cha kuweka msimiko wa kusema hela zitakuwa zinakuja hapa.
Ulikuwa unatembea nao.
Yani ni
Ukihama mkoa unahama nayo.
yani kwa mfano kama mkoa na hama nacho. Naona na katika kuhama nacho kwa macho ya rohoni si macho ya mwilini. Ya rohoni ndio naenda nacho, mwilini ukioni. Sasa nikienda nikisimika sehemu ina maana hapa ndio napoishi. Nakisimika pale ndani. Sasa pale juu yake panakuwa kuna begi ya hela ambayo nakuwa nimeliweka. Na nilikuwa natembea na begi fulani hivi, kuna mabegi yale ya kuzunguka ya kufungua zipu hivi. So unajuaga yanakuwa ni marefu hivi, afu unashika hapo inakuwa kama vile inaelea elea hivi. Makubwa makubwa hivi. Basi ile ndio nilikuwa natembea nayo ile begi. Sasa naliweka pale juu ya pale. Na nikishaliweka pale juu, si kwamba eti naliweka kuna sehemu naliweka lina yani inaelea kama kile kinguo linaelea pale. Na maana ule mkuku unakuwa chini yake hivi. Kwa mfano naweza nikakaa hivi. Zinakuwa zinakuja zinadumbukia humu, zikija zinamwagika. Unaona? Kwa hiyo nikawa nimefanya vitu kama hivyo. Basi nilipotoka sasa, nilipofika pale na sio Ukerewe, yule mwanaume alipoingilia ndani mwangu nilimkuta ndani, maana nilimuingilia kimuujiza na mimi nikamuingia pap. Kumbe ndio unanifanyia hivi na nilishakwambia utaki kuacha mke wangu utaki, si ndio? Leo nakuua. Naona?
Hapo mwanamke yupo hayupo?
Mwanamke yupo, wote nimewafumania wako kitandani na mwanamke alikuwa na mimba ya miezi 6. Unaona? Mwanamke sikuwahi kumpiga, lakini siku hiyo nilimpiga kofi ili alizimia pale pale. Unaona? Yule mwanaume uwezo kaamini kitendo nilichomfanyia cha kinyama sana.
Unamfanyia nini?
Yule mwanaume kiukweli nilimwagizia wazee hao wawili. Wakamfanyia kitendo cha kinyama sana.
Wazee wa namna gani?
Wale wazee wangu mimi wa mwilini wale nikatoamo wawili. Unaona? Walienda vibaya mno, wakawa yani sijui walimchoma choma, maana alibaki na matobo matobo kwenye mwili yanatoa damu. Unaona? Yakatoboka toboka toboka toboka. Kwa hiyo nikawa nimewatoa nje nikawatupa nje wote na mashuka yao, ile nyumba nikaifunga, nikachukua na begi langu mbele. Sasa nikawa nimekimbia. Sasa kule Ukerewe walikuwa wameshaanza kunifahamu fahamu kwamba Wambagala ni hatari huyu mtu. Ukimwona kaa naye mbali. Unaona? Kwa mtu mimi kuniona mpaka akutane na mimi uso kwa uso. Lakini nikishakupa mgongo unioni tena. Sasa hivyo fika Wambagala ni hatari, nikajua hapa wameshaanza kunijua, wanaweza kanijua. Serikali ya Ukerewe ikaanza kunitafuta, Wambagala nani huyo? Unaona? Mimi sasa yule jamaa siku ile nimeshamuua, kesi ile kagea ameuawa kwa Wambagala. Sasa Wambagala ndiye amemuua, mtafuteni Wambagala yuko wapi? Hapo sasa na mimi ndio naenda kupanda meli nije Mwanza.
Ondoke.
Niondoke. Sasa kupanda meli wewe kaniambia usipande meli, pitia barabara nani ya Kisorya. Uende upandie Kisorya, alafu kuna mtumbwi pale Kisorya. Wewe uendi mpaka Ukara kule. Uendi mpaka nani kule huku nani Ukara, wanaposema Ukara. Wewe ukifika pale kivukoni kwenda Ukara, usivuke maji. Kuna tumitumi pale tunaenda Kayenze. Ukivuka pale panda kamtumbwi uende Kayenze. Ushukie Kayenze ndio upenye. Nikaambiwa na huyo mtu ambaye nilikuwa namuomba anisaidie ushauri. Basi maana alikuwa analea kama mtoto wake huyo baba, na alikuwa anaishi maisha mazuri kupitia mimi. Maana mimi nilikuwa nampa mkwanja, anaishi maisha.
Unaona ulikuwa na mtu.
Kuna mtu nilikuwa namsaidia kwa ajili ya kunilea kama babangu. Naona nikamwambia baba mimi nisaidie ni hivi na hivi, akasema basi kaa hapa. Akawa amenipa sehemu ya kukaa, mimi nikawa sasa nafanya mambo yangu huku na kule.
Alikuwa anajua vitu unavyofanya.
Alikuwa ajui, ila nilikuwa nampa, na naona kwa siku naweza kumpa 200,000, 300,000. Kila siku nampa hela mpaka najiuliza hela nazitoa wapi, kila siku nampa yeye na anifanyie kazi yoyote. Nikamwambia mimi mzee unanifanyia kazi kubwa, maana wewe unanikinga. Na kukinga kiaje? Wewe si kama baba yangu. Naona mtu anaweza kaja kanivamia akafikiri sina ndugu, kumbe nina ndugu, ndio maana nafanya hivi mzee. Lakini kana mfumba hivyo aelewe. Na kweli mpaka sasa hivi yule mzee ni tajiri kupitia hela zangu.
Na hela.
Na hela.
Yuko wapi?
Yuko Ukerewe huko huko.
Anaitwa nani?
Uko mbali, uko Dar es Salaam huko hawezi hata kukujua.
Ah, kia Mungu, yani ndugu yangu, mambo ya kimungu achana nayo.
Hutaki kutuambia jina lake?
Huyo mzee mwache tu, mwache ajilie maisha. Asije akasema jamaa huyu hata ananichora kwenye mtandao bwana.
Hawezi. Ah. Kwani bado mnawasiliana?
Na mawasiliano nayo mbona? Naona. Basi nikawa nimemtema hivyo. Mimi nikawa nimemwambia sasa kama nipe hiyo siri ya kupitia huko. Yeye akifikiri labda mimi taoga, labda nitakamatwa nini na nini, akawa nimenipa hiyo siri ya kupitia huko. Nimepita Kayenze, nimefika hapo Kayenze. Ile nashuka mtumi kabla hujafika kiukweli nisikia yule ananiambiaje, ruka kwenye mtumbi, ruke kwenye mchanga kabla mtumbi hujagota. Na kweli nilijiforce nikaruka na kabegi kangu mgongoni. Kalikuwa kamejaa hela. Nikaruka. Nilivyoruka ile natoka kwenye ule mchanga naanza sasa kufika kwenye vibanda pale, mara ba polisi hao hapo wakazunguka ile boti na watu wote hawajashuka, lakini mimi nishatoka. Wakasema hey, kuna mtu alikuwa kwenye hii boti, yuko wapi hivi na hivi na hivi na hivi. Ah, ndio yule aliyekuwa kwanza kuruka, mtafuteni, hajaenda mbali. Ndio wakazingira Kayenze nzima. Kayenze nzima mimi kikweli nilichokifanya, nilijificha. Kuna baba mmoja alikuwa na duka pale Kayenze. Nikaenda mpaka kwake, nikamwambia ndugu yangu, nina kesi hivi na hivi na hivi na hivi. Mimi nimemchoma mtu visu kwa sababu ameingilia mke wangu na kesi hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo nisaidie, ninaenda kidogo hapa nitakusaidia na wewe kidogo ili wasinikamate. Ah, haina shida. Akanificha yule jamaa. Yule jamaa kanificha, kumbe alikuwa ni mtu wa Kigoma na yeye Muha. Sasa alipo yeye ni Muha, sio kama mimi.
Na ni kama wewe. Wewe ni kabila gani?
Mimi ni Muha. Mtoto wa Kigoma, nimezaliwa Ujiji.
Ah, mimi nimemaanisha wote kabila moja.
Nikaja labda na mambo yangu kama haya. Sasa ndugu mtangazaji. Sasa aliponiambia akaniambia basi usijali wewe tulia. Wale mapolisi wakasakua kila kona wakanikosa. Ikabidi wanisubiri stendi, maana pale kuna stendi hii Kayenzi. Na maana ili ukitoka pale ni kwenda Kayenzi ndogo afu Kabangaja Igombe ndio unakuja huku mjini. Sasa akaniambia sasa wewe wamekutinga kila kona. Wewe tulia hapa, tutakwambia jinsi ya kutoka. Haya. Sasa akawa amekuja Muha, akawa anaongea naye Kiruga. Alipoongea naye Kiruga, nikasema kumbe ni ndugu yangu bwana. Sasa tukaanza kuongea Kiruga Kiruga Kiruga. Basi ndio akawa amenisaidia zaidi, akasema basi kumbe ni ndugu yangu. Sasa ni hivi usiku tu unatoroka. Lakini usiku kuna watu wako patrol, kumbuka. Sasa ananiambia usiku kutoroka, mimi sinajua na mambo yangu ya kimya kimya, sijaongea, ungekuwa unajua wewe. Ngoja tu nikustiri tu afu nikuache kama yani kama vile tuko wote, lakini mimi nimeshaondoka. Basi jamaa tumeenda, nikamwambiaje, akanisindikiza, nikamwambia sasa tumefika hapa, wewe rudi tu, mimi nitafika. Kweli yani wewe rudi, niachie namba zako za simu. Nikamwambia simu ndio nakuachia, lakini mimi simu siko hewani. Nakuja kuweka simu hewani nikifika wapi huko nako kwenda mjini. Akasema haya, poa. Mimi nikawa nimeenda.
Wewe ulimwachia kama bei gani?
Nimwachia 500,000 tu. Sikumwachia hela ndefu. Nimwachia 500,000, nikamwambia hii hapa itakusaidia kuongezea mtaji. Alishukuru sana maana mwaka 2000 na ngapi, 2004 hela ni nyingi 500,000, na yeye ilikuwa inasaidia. Nikampa 500,000, kweli alifurahia, nikaondoka. Kila mji naoenda kukaa, hakuna kula maharage tena. Hakuna kula dagaa. Ni nyama mwanzo mwisho. Yaani mnakula nyama za kuchoma, za kukaanga, za nyinyi mnajiachia mnavyojiweza. Bahati nzuri sasa ukikuta labda kuna wanywa walevi sasa, mtakunywa mpaka mtakufa. Unaona, na misiba mpaka itakuwepo. Kwa hiyo yani ilikuwa ni mimi ni faida na ni hasara. Uweze kufaidika kitu changu tu afu mimi nisifaidike. Nilikuwa mimi nikupa faida na mimi natoa kwa faida ili nipate nisiingize hasara. Kwa hiyo ina maana kama nikukuua na kuua na mimi nitoe kafara kule, niendelee nguvu zangu zaidi kufanya kazi. Unaona? Basi tukaendelea, unaona? Tukaendelea. Sasa nilipotoka kula kama niacha jamaa, nimekuja we mapolisi jua walinionaje? Wakaniona huyu hapa amepita. Wakaunga. Tukaunga na ile pikipiki, tukaunga na ile pikipiki, ile pikipiki nikamwambiaje wewe niache Kabangaja potea. Sasa alipofika pale Kabangaja nilimpa shilingi 100,000 kabisa, misimbazi 10. Hivi 10,000 10 vya zamani vikubwa vikubwa vile vya tembo vile. Nikampa, nikamwambia hii hapa itakusaidia. Akasema jamaa umenisaidia sana nakushukuru sana. Akasema potea. Akapotea. Maana nilikuwa natoa tu ni bando tu. Potea. Alipopotea akaenda huko anapojua yeye. Mimi pale pale nimeshuka tu pikipiki. Polisi hao hapo. Papa na mimi nikazinda hapo hapo nimesimama tu hivyo hivyo. Mbona walinipita wenyewe? Wakanipita na masilaha yao. Wanasemaga silaha sijui iko na silaha mchawi na mkama zini hakuna. Inakuwa labda hajajiganga vizuri. Ila na silaha yenyewe ni dawa ni kweli.
Silaha.
Silaha ni dawa na bunduki hiyo ambayo lakini yenye nanili ambayo ina nanili ya ubao.
Bunduki hizo.
Ina mti, bunduki ya mti yoyote ile ina dawa. Sio ya chuma. Ya chuma haiwezi kumkamata mchawi. Bunduki yenye imetengenezwa kwa chuma haiwezi kumkamata mchawi, lakini bunduki iliyotengenezwa kwa ubao kwa nyuma inamkamata mchawi. Basi wana masira yao, mimi hawakunikamata, hawakuniona yani.
Ndio maana hawakukuona. Pale ulifanya nini?
Pale nimefika pale, si nilitoa vile vijiti vyangu vile, nikaweka huku, nikaweka huku, nikaweka kingine katikati, afu nikatulia, nikaanza kuwa nanong'ona ya maneno yangu. Hamwezi mkanikamata, nishawaacha. Yeye mizimu na babu na babu na bibi, mnisaidie. Mimi ndio mweneno. Nikasikia moyoni nasema tumeshafika, wala hata usijali. Basi nikajipa ushiasiri tu, nikasimama na begi langu mgongoni. Gari kafika kasimama pale. Huyu mtu aliyeshuka pikipiki amepita wapi? Pikipiki imepita hivi, wakafuata ile pikipiki. Mimi sasa Igombe pale Kabangaja kuna mlima ulioko katikati unaogawa Igombe na Kabanga. Ili uweze kuvuka sasa, uweze kufika Igombe lazima uvuke ule mlima au uzunguke hivi ndio uje utokee Igombe. Sasa mimi nikizunguka hivi watanikamata, maana si wataniona niko mbele na kuja. Sasa ikabidi niwapite nyuma, nikabidi sasa nijitose, nipande ule mlima. Nipande ule mlima nije nishuke hivi nitokee Igombe kwa mbele sasa. Naona nikazunguka nikaja nikatokea kwenye kanisa moja, sijui ni AGT sijui TAG. Lile kanisa nilipokuja kutokea pale, nikaa nimeiacha Igombe stand ya nyuma. Naona watu wako kule wananisubiria mimi, labda wanafikiri eti natokea kule mbele wanikamate. Sasa mimi nimeshatokea huku mbele, ikawa imekuja pikipiki sasa. Nimekaa pale kama muda kama nusu saa au saa moja. Sioni pikipiki. Yaani gari ndio zinapita tu, na kwenye gari siwezi nikaingia kwa sababu ni sehemu ambayo ni hatarishi kwangu. Naona siwezi ikabidi nisubiri pikipiki. Bahati nzuri kama imetoka pikipiki, sijui ikatokea mjini, ikafika pale. Nikaipiga mkono nikasimama. Vipi? Ha, mimi naenda kupaki, nirudishie, nipeleke wapi? Mpaka airport pale. Una shilingi ngapi? Ah, uenda utalipa 20,000. Nikasema 20,000 hela ndogo, nitakupa hata 50. Aliposikia tu akageuza pikipiki pale pale. Mbele. Tukaunga mpaka pale airport, hapo airport stand za magari zilikuwa zinageuziaga zamani hapo. Zamani kabla hii barabara haijatengenezwa, ilikuwa ndio mwisho ya nanili round about, gari za mjini zinaishia pale. Sasa nikawa nimefika pale nikamwacha pikipiki akashuka, akaniacha, nikachukua pikipiki nyingine ikaja ikanileta hapa Pasiansi. Hivyo nileta hapo Pasiansi enzi hizo sasa. Basi nikawa nimefanyaje? Nikawa nimekuja sasa hapa Nyamanoro, sina baba, sina mama, sina rafiki, sina ndugu. Ikabidi niende nikanunua, nikatafuta hapo nani wapiga debe hao.
Nyamanoro huko.
Haya, hapa Nyamanoro Pasiansi. Kabla sijaingia Nyamanoro hapo juu. Enzi hizo zamani. Sasa nikawa nimemwambia huyu nani huyu au vijana wanaopiga debe hapo, nikaambiaje ni wapi wanapouza bangi? Wakanipeleka.
Bado unavuta kipindi hiko.
Nilikuwa navuta sana, ndio ilikuwa ndo dawa yangu. Yaani nisipovuta bangi nilikuwa yani sioni mbele kabisa yani. Naona? Basi nikanipeleka wale wanaokuvuta bangi. Sasa yule aliyenipeleka kuvuta bangi anayari nemeka kwa sababu gani? Ndio alikuwa kama nikamwambiaje, wewe sasa fanya hivi, usiwe na mtu yoyote, achana na hiyo kazi, achana brother, mimi sina hela kula, achana na hivyo, mimi utakula, ukiwa na mimi utakula, utakuwa na posho yako. Kweli brother, yeye twende hivi, haina noma. Kwanza alikuwa ni mchafu mchafu, si unajua mpiga debe wanavyokuwa wachafu wachafu. Nikampeleka kwanza dukani, nikampiga suruali, nikampiga na shati, nikapiga na kiatu, nikapiga na kofia. Kaambia hapo vipi? Ah brother fresh, nikampiga na saa, afu nikamnunulia na kasimu ka 50,000. Kaambia hapo vipi fresh. Sasa kipindi hicho kula kusajili ilikuwa ni kusajili tu. Anasaji akasajili, nikamsajilia na line na mimi nikasajili na nikanunua simu nikarenew line yangu. Basi tukaendelea sasa kuwasiliana. Sasa nikamwambiaje, wewe unaishi wapi? Akasema mimi naishi ghetto pale brother, lakini nini maisha yangu magumu. Nikasema ah fresh. Tukaenda pale ghetto nikaboresha. Yaani siku hiyo tukaenda mjini tukanunua godoro, tukanunua nini. Mimi zile nazitumia ni kwangu mimi, si kama natoa, zinarudi nyingi zingine. Kumbuka hiyo. Ina maana mimi nikitoa ndo zinakuja. Yeye naona kama vile natoa lakini kwangu ndo naingiza zaidi. Unaona? Nikaenda tukanunua godoro, tukanunua mikitanda, tukanunua nini makapeti, tukanunua TV, tukanunua redio, tukaweka chumba kile kikawa safi. Yaani kipindi tunaenda kwa sababu ilikuwa ni chumba kama majumba ya udongo, wakakipiga ripu. Walipokipiga ripu, wakapiga ripu, wakapiga na rangi. Walipomaliza rangi tukaingia, tukaweka vitu tukahamisha. Akanipenda sana yule kijana, akasema bro, umenisaidia sana. Yaani singepata mtu kama, akasema na hivi vitu ni vya kwako. Hapa nimekufanyia ili mimi niwe nakaa hapa. Na usimwambie mtu yote kama nakaa hapa. Ukiharibu vitu vyetu tutavikosa. Aliposikia hivyo akabidi awe mpole. Unaona? Kazi yangu nini? Nionyeshe bange. Akanipeleka kwenye bange, nikafika pale kwenye bange tukaanza kuvuta. Nilifika pale kwenye bange nikuta watu wanakula nini? Wanakula nyagi. Kaambia nyinyi mnakula nyagi, chakula cha watoto hicho. Kule ni chakula cha wakubwa.
Nini varu? Nikaagiza chupa hizo 4. Na enzi hizo varu inauza 10,000 tu. Nikaagiza 4 za 40,000. Nikazileta chap hizi hapo. Zimefika hapo tukakasa, tukaanza tukanywa tukanywa tukanywa. Watu wanasizi, wanalewa mpaka wanalala kwenye mawe huko mlimani. Enzi hizo wanalala wakalala mpaka wanachoka. Unaona? Mimi ndio kwanza nafikiria jinsi nakutoboa. Ndio kwanza nafikiria jinsi nifanyeje ili niweze kutoka kwenye hili janga ambalo la mashida natafutwa. Unaona?
Most wanted kipindi hiko.
Yani ile wanted kweli kweli. Si wanted ya kawaida, lakini mtu hajui. Na hata tukikutana hivi huwezi kujua kama ni mimi. Basi nikawa nimefaulu kwa njia mnene. Basi tumekaa hapa Nyamanoro. Nikawa nimekuja juu kule juu na begi langu na machupa yangu manne ya konya ya varu na kachupa kamoja ka konyagi. Nimekaa kule nimeenda nimenunua kipuri cha bange. Naona kipuri cha bange, nimenunua kipuri cha 5,000 kikiwa ni chingi enzi hizo. Kiukweli nakwambia ule ukweli. Nikanunua na pakiti 2 za Nyota. Nikanunua na pakiti 6 za sigara.
Nyota sigara.
Nyota sigara Star. Nikanunua pakiti 4. Nikanunua na pakiti 4 tena za nani Marlboro. Hizi sigara za Marlboro, sigara moja ilikuwa ni shilingi 800. Sasa hivi zinauzwa sijui 2000, sijui 1500. Nikachukua ile moja pakiti 4. Nikaenda, maana mimi nilikuwa navutaga Marlboro, si sigara za kishua. Nikaenda na Marlboro, nikakaa juu kule. Nikaanza kuwasha sasa. Sasa hapo sijakutana na wauni pimpili. Sasa pimpili wanakuja, wananikuta niko ndani ya mlima, niko peke yangu. Alafu nimejaa, nina kisu kikali nimekuchoma pembeni hapo hivi, nimeweka vinywaji vyangu hapo, nimeweka sigara zangu bange pale, nimenyonga mwenyewe, nimetulia, alafu nimefunga ini, alafu nimefura mavi, hata kuna hata kucheka yani. Hey, yani nimenuka kweli, hata mtu akija akikuona anaogopa mwenyewe na makali yake. Sasa wale pimpili wanakuja, kiongozi wao walikuwa wako naye.
Wenyewe walikuwa kama wangapi?
Walikuwa kama 20 na ni waga wanatembea wengi. Walikuwa wanatembea wengi 20 na kuendelea. Maana sio wanajikusanya wauni wa Kabuhoro, wa Kirumba, wa Pasiasi, wa Nyamanoro, wa Selimanasoro, wa Ghana, wote wanakusanyika wanakuwa kitu hiki kimoja. Sasa wakanikuta pale sasa nimetulia. Sasa wanakuja wananiona mimi sicheki, sitetereki, hata sikimbii, siogopi, yani wananikuta ni siriga tu mwanzo mwisho nimenuka tu. Wanaanza kunong'ona wenyewe, yule brother yule anaonekana na majanga yule. Ukikaa vibaya anaweza akakurarua. Yule unamuonaje? Hapo angalia ile beto yake, yani matata. Ngoja mimi nimwombe hata kastika nipe nivute mwanangu, nimsikie labda anasemaje. Nasikia akaja mmoja akajitoa fahamu akaja. Oya brother ni aje? Fresh. Brother
Haucheki.
Hii nimenuna. Sasa hivi ni vya kawaida, mbona sinuni sasa hivi? Hii ni kwani yani kwanza mimi najishtukia. Yaani maswali ya kuzungumza unaanza kujingatangata kwanza ndio uongee. Brother Bwana, yani hapa tumepigwa doro, tumeenda huko tumesakua, tumekosa, yani hai tizi kweli brother, yani ukiniamsha rosto nini nitashukuru sana. Mko wangapi? Walikuwa kama 24 hivi. Hesabu stiki ngapi hapo? Akahesabu stiki 24. Maana ilikuwa nimenyonga yote kabisa mix. Mnataka mixer dry, tunafuta mix. Basi wakachukua zile mixer 20 na kaambia gawa kila mmoja mmoja ya kwake. Wakagawana. Nilivyogawa tu, oh, huyo ndio brother. Sasa unaona mabrother, unaona hao ndio mabrother. Wakaanza kujitapa. Mimi siongei, sizungumzi kitu. Nikaangalia, mnakulaga vileo. Brother ni nini utakuwa umetuokoa sana. Chukueni machupa. Nikapa ile ya konyagi na varu moja. Chupa kubwa ya konyagi ya konyagi na chupa kubwa ya varu. Wakaenda pale. Nikawapa pakti moja ya Marlboro. Vuteni. Wakaanza sasa kuvuta sasa. Sasa akaja brother ya yule nani yao ambao kiongozi wao. Akasema wewe mimi mtoaji mwanangu mnapata afu mnashinda kunipa mimi. Wewe brother ndiye ametugea.
Huyo hakuwepo.
Brother ndiye ametugea. Brother mwenyewe matusi akaanza kusema matusi ya nguoni yale. Brother mbavu sana huyu anakupaje hivi vitu afu mimi niko hapa. Wewe brother hebu inuka hapo. Kwanza nilimcheki, nikamcheki, nikamwangalia afu nikachukua ile beto nikaiburuza kwenye jiwe. Krra krra, nikairudisha pale. Nikakaa kimya, sikuongea. Oya brother, mbona unadharau hivyo? Wale washikaji wakamwambia, "Oya, unaenda kumzingua brother. Wewe hujui mateso alionayo mpaka hapo alipo. Shauri yako kama unataka kufa sisi tukusaidii." Aliposikia hivyo akashuka chini, wa brother, mimi kwa najua boya tu najua nini, nisamee tu bwana, mimi kwa sielewi show inayoendelea. Akasema, una shida gani?
Au brother, mimi kama nami kamoja tu brother nivute. Akasema chukua stick hapa. Brother nini nizimue basi, kaa hapo. Usiende kule, kaa hapo. Wewe si ndio kiongozi wao, kaa hapo. Akakaa dogo. Akaanza kunywa, tukaanza kunywa, akaanza sasa kuni proud, ya kumbe ndo brother fresh nini na nini na nini. Nikageza nataka chakula, nimwagize nani? Kwani brother unakula chakula gani? Mimi nakulaga nyama choma tu na ugali. Ah, zinafuatwa tu hapo kipindi hapo ka green view, ki green view kako pale chini, kakiwepo kipenzi hizo ka green view kapo. Bana we. Dogo nikamwagiza, nilimpa shilingi 30,000. Akaenda akaniletea miguu miwili ya mbuzi, imechomwa vizuri, imeshikwa vizuri. Akaninunulia na ugali wa 5,000. Unaona? Akaleta na nini? Na sigara zingine, akaniletea na change. Nikamwambia hiyo change niletee maji. Akaniletea maji madumu haya matatu. Hiyo nyingine chukua. Basi akaniletea, nikakaa, nikaanza kula. Wale madogo hawakuamini nimekula vyote nikamaliza. Pyu!
Vyote. Miguu miwili.
Wote wakaguna. Wakasema brother ndio unakula peke yako hivi? Akasema dogo hii ndio bajeti yangu. Kwani shida iko wapi? Ah brother hamna. Ila na sisi brother tujara alikuwa anataka nini tuwezeshe. Niko hapo mko 20 na hii hapa 30,000 mkanywe na maji na mkale. Poa poa wakajigawa wakaondoka. Yule sasa mkuu wao akasema brother mimi siondoke hapa nitakaa na wewe. Basi tukakaa wote. Tukakaa sasa, kumbe dogo na yeye ni Muha. Naona mamake na babake ni Waha. Lakini yeye amejiunga kwenye kundi hilo kwa sababu ya uhuni wa maisha. Naona? Basi ule ugumu wa maisha dogo kama amejiingiza humo. Mimi nikapambana na